Yes, waligani popote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazi Mutima. Talk Time tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo itakuwa na Manirakiza Karim. Okay, kama kawaida Talk Time tunaweka mada mezani na mada ya leo ni elimu ya nchi ya Burundi yetu na elimu za nje ya nchi. Hapa nje ya nchi tunazungumzia Ulaya na Asia, Amerika, Australia na mgeni wetu wa leo anatoka huko huko ambaye itakuwa ni Karim. Karim, karibu sana.
Asante sana.
Habari za nyumbani?
Nzuri za kwako?
Fresh. Habari za Uturuki, kwa sababu Uturuki imegawanyika katika pande mbili nasikia.
Ndio,
Ipo Ulaya vile vile ipo na Asia.
ndio.
Habari za kule vipi kuhusiana na vita ya Urusi na Ukraine? Bado haijafika kule?
Vita ipo but yeah, imeanza mimi nishatoka so siko more informed.
Yeah.
Yeah.
So wapenzi wa Talk Time, niwakumbushe tu ya kwamba unaweza kutufollow kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter ukitumia Isanamu Media, bila kusahau Isanamu TV. Subscribe ili ya kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Karim, kama kawaida, Talk Time waga tunaanza na mada na swali la kwenye mada, yani unatupa maana halisi ya mada ambayo tumezungumzia ni elimu. Je, unaweza kutuambia nini maana elimu kwa mujibu wako?
Swali ni gumu ila upande wangu elimu naweza nikasema kwamba ni baggage inamsaidiza mtu kuweza afike kwenye malengo yake. Na elimu sio mpaka iwe ya shule au nini, yaani ni baggage, ni mzigo unakusaidia kuweza kufika kwenye maisha ya baadaye.
Yeah, asante sana. Elimu ni baggage, yani ni mkusanyiko wa kila kitu ambacho kinaweza kukukidhi mahitaji yako kuhusiana na kisaikolojia, vyote vyote humo.
Mhm. Yeah.
Alright, so tunazungumzia kuhusiana na elimu ya hapa nchini Burundi na ya nje ya nchi, hizo bara, lakini wewe umebobea sana katika bara mbili tu, Asia na Ulaya, pengine una uzoefu mkubwa. Tukianza na, kwa sababu tutaingia katika vipengele mbalimbali.
Ndio.
Tunaanza na kipengele cha walimu. Kwa jinsi unazoea walimu wa Ulaya na wa hapa nchini, kwa sababu tayari ulisoma sekondari hapa, right?
Ndio.
Unaweza kutupa utofauti kati ya walimu wa huko na wa huko?
Walimu wa huku naweza kusema wako more serious. Hakuna utani kati ya mwanafunzi na mwalimu. But kule wako open, yani as long as unajisikia kama uko huru kuwa yeye ni mwalimu wako, wako huru sana, naweza nikasema hivyo.
Wa huko hapo more serious.
Wako more serious.
Unataka umaanishe nini? Serious wa aina vipi?
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nasoma Kituruki, ajui naanza kusoma mwaka mmoja wa Kituruki and then uweze kuendelea. Yeah, kuna mwanafunzi mwenzangu alikuwa anatokea nchi ya Algeria. Aliwahi kumwambia mwanamke iko sexy, mwalimu wetu alikuwa iko sexy. So nikajipatia picha, ingekuwa tuko nyumbani. Hii ingekuwa ni rambo ya kutuma na wazazi. So niliona kama wako more friendly. Yeah.
Pengine Burundi hayo mambo hatuyazoei.
Yeah, haiwezekani.
Ndio nasikia mtu amefukuzwa directly.
Yeah, amefukuzwa.
Yeah.
Aji compliment only.
Kipengele cha ufundishaji, how they teach. Unahisi utofauti uko wapi kati ya jinsi ambavyo walimu wa Ulaya na walimu hapa nchini Burundi, utofauti ukoje kwa njia za kufundisha wanafunzi?
Siwezi kuponda sana walimu wetu, wana elimu ya kutosha, ila nafikiri kwamba hawako hawaendani na muda, yaani vile tunavyosoma haviendani na muda, haviko updated. But nafikiri kwamba hii ni swala nzima la serikali, so wao tu, but naamini kwamba wako smart. Yeah.
Ukisema hawaendani na muda, hawako updated, unataka umaanishe kwamba wanatumia ule mfumo wa zamani hadi hivi?
Yani kivyangu naona kama kuna mambo fulani tulifundishwa hatuyahitaji sana. Yeah, ndio maana nasema hawako updated.
Mfano kama mfano wa kule Uturuki na hapa.
Mfano kwa Uturuki mtu wote unaweza ukamwamsha kwenye usingizi umuulize historia ya hero of independence anaitwa Mustafa Kemal Atatürk, atakupatia historia na tariki precise. Lakini hapa kwetu ni watu wadogo, unaweza uka Ukamuuliza historia ya Rwagasore, labda watu walitembea nao marafiki zake, wengi hawatajua. So which means tunafundisha mambo yenye hatuhusu. Kuna watu wanajua vita za Napoleon, vita za nani, havituhusu sisi kama Warundi yani. Ndio maana nasema education yetu maybe unabidi wairudilie.
Yeah, hapo ni kwa upande wa historia. Upande mwingine?
Hiyo in general iko hivyo. Yeah, in general iko hivyo. But in mathematics, physics and science, I think hiyo ni moja dunia nzima. But sio watoto watafanya science. Yeah.
Kuna baadhi ya comment ambazo wengi sana hususan wanafunzi ambao wapo nje ya nchi hupenda kusema ya kwamba Burundi tunasoma masaa mengi, hususan nchi za Afrika nyingi sana. Hivi kuna utofauti gani wa masaa ambayo Uturuki wanasoma? Kwa sababu tayari na wewe umeshasoma hapa nchini Burundi.
Ndio.
Vipi kuhusu masaa katika ufundishaji, yani shuleni, masaa ambayo mnasoma nyie na masaa ambayo Burundi, unadhani utofauti ukoje?
Kwa masaa naweza kusema kwamba ni mengi, japokuwa siwezi kusoma university hapa, university nimeanzia kule, but mfumo wa masaa kule mimi nafikiri uko simple. Tulikuwa tunasoma kila baada ya dakika 40 tunafanya pause. Kwa hapa sijui, lakini sometimes iko naona kama vile tunacheza yani. Dakika 40 pako pause ya kuvuta sigara, sijui pako pause ya kunywa chai. Yani pause ni ya wote tunatoka na walimu.
Mwanafunzi anaruhusiwa kuvuta sigara au walimu?
Wanaita hivyo hivyo sigara molasi. Yani ya pause ya sigara. Yeah.
Dakika 40. Au huko mimi nilisoma chuo wakati tunaanza asubuhi, yani unakuta mwalimu mmoja anafanya saa 4.
Dakika 40. Baada ya saa 4 ndio mnatoka.
Yeah.
Kula haiwezekani. Sasa inawezekana.
Unahisi hicho ni kipo kitu kinachoifanya elimu ya Burundi kuwa chini au kuwa juu?
Kwa hapo siko scientist kusema niseme kwamba ina cause kwa kusema elimu yetu iwe chini, lakini mimi nafikiri kwamba inaweza kaboa kiasi fulani. Kusoma masaa 4 nafikiri inachosha. Yeah.
Unahisi ni ubora gani, umuhimu wa kusoma masaa machache au dakika chache katika maisha ya mwanafunzi?
Ubora ufundishe vitu muhimu muda mdogo unawezekana, ile mtu hata akienda nyumbani au na kitu chenye alitoa darasani bila kungoja kwenda kufanya research tena. Yeah, mimi nafikiri ni hivyo.
Tukiangalia kwa sababu mimi nilisoma kitabu cha Dennis Mpagaze kinachosema Wasomi Huru Gerezani. Kuna moja kati ya msemo ambao alisema mle, unasema kwamba elimu ambayo haikupi pesa hiyo sio elimu.
Yeah, that's good.
Hivi uwezekano wa kutengeneza elimu yako kuwa pesa Uturuki upo?
Kwa Uturuki au hapa nyumbani?
Kwa Uturuki kwanza, tunaanza Uturuki alafu yani utatoa tofauti kati ya yani wanafunzi ambao walimaliza chuo Uturuki, tofauti kati ya kutengeneza elimu yao kuwa kazi, kwa sababu unaongea na wanafunzi, una marafiki ambao wamemaliza chuo na unajua maisha ambayo wanaishi.
Ndio.
Yeah, you can give me the difference how.
Yeah, kuweza elimu yangu nigeuze kuwa tool inaniingizia pesa kwa Uturuki inawezekana ikiwa sheria fulani fulani kule zigeuzwe. Ajili kule ni nchi ina population nyingi na wanaweka mbele sana watu wao. Kwa mfano kusema ufungue shirika au kazi yote, lazima uajiri watumishi watatu kwa nne. Donc watatu wao Waturuki, umoja wao wa étranger. Hiyo ni sheria iko katika nchi. So akili hapa kwetu unaweza kukutana mtu anakuja tu na hela yake, ana invest hapa na anaweka watu wake. So kwa kule inaweza kuwa ngumu sana kwangu, na kutokana na venye nimesomea kule.
So ile elimu ambayo ulitoa ulisomea kule Uturuki, unaweza kuifanya kazi hapa Burundi?
Of course.
Ndio nimekuuliza sasa.
Kwa hapa mimi nisomea kwa Kiswahili sijui wanahitaji, but wanaitaga génie informatique. So sisi tunawezekana na coding. Na code japokuwa nchi yetu haiko more developed, but kwa mtu mwenye anaweza kuwa anahitaji labda kutengeneza applications na vitu kama hizo, hiyo ni kazi kwa sasa. Yaani dunia sasa kama uendani na informatique Unakuwa uko nyuma ya maendeleo sana. Bill Gates aliwahi kusema kama hauhusikani na economy wala computer, yani hauishi mai dunia.
Mhm. Mm.
Hauna nafasi yani. Yeah.
Mhm. Alafu Burundi, kutokana na marafiki zako umesikia wana blame, haujawahi kusikia wanasema Burundi hakuna kazi. Sasa unajifikiria kwamba mtu anapaswa kuomba kazi wakati anatoka shuleni au anapaswa kutengeneza kazi?
Nafikiri uko huru kufanya yote. Unaomba kazi na uko unatengeneza kazi. Ajua kusema wazo una kazi lazima uwe na hela.
Mm.
Na ukiwa mwanafunzi unasikia unakuwa hujakuwa na capital. So meanwhile hapo katikati unakuwa kuna una apply somewhere wakikuajiri maybe salary ndio unapata kule unakuwa una invest. Yani usio unatumika fasi tusiriziki mapema yani. Yani kama napata mshahara wa kazi inatumika kwa sasa, huu mshahara naweza kaufanyisha nini? Kusema nifike kwenye ndoto zangu.
Mm.
Yes.
Yes, mimi nataka nikuulize swali, unahisi uweke wazi kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake.
Mm.
Haujaikashifu serikali, haujamkashifu mtu.
Ndiyo.
Nataka unipe maoni yako kuhusiana na unahisi Burundi tumekosea wapi katika elimu, mfumo wa elimu yetu? Sababu wewe tayari umeshafanya elimu za nje. Unahisi Burundi wamekosea wapi na unahisi wakifuatia yani nani uhusia wako, tunasema hivyo.
Mm.
Wakifuatia maneno yako au uhusia wako wanaweza kubadili nini haswa katika mfumo wa elimu wa hapa nchini Burundi?
Kaisi nimesema mwanzo, cha kubadilisha kikubwa, mi nafikiri kwamba tuendane na elimu za sasa. Yaani tuzikalie yale mambo yenye hayana faida sana kwetu sisi. Yaani wa based on science na zingine elimu, lakini waweze kuwa wanatafuta wanafunzi ma elite students na wapewe kipao mbele sana. Ya paske mtu ukiwa kuna akili lazima wakutukuze. Ya mimi nafikiri hivyo. Na kusema wa update education system yetu haimaanishi kwamba ni mbovu sana. Ajili hao wanafunzi wanasoma humu mpaka wanaenda kule wanafaa vizuri sana. Mpaka wanafunzi wengi Warundi walikuwa wanasoma medicine, walikuwa wanapewa hata mazawadi na rais.
Mm.
So which means ingekuwa system yetu ni mbovu kule hawangeweza kumudu. So ni some updates wanabidi wafanye tu.
Some updates za aje kivipi?
Yeah.
Yaani nataka uniambie moja wa update hapa kwa maono yangu, yani kwa jinsi ninavyoona wa update hapa, wa update hapo, kutokana na jinsi nimeishi kule na nimesoma kule, pengine elimu inaweza kuwa bora zaidi kutokana na ulimwengu wa kiteknolojia wa sasa.
Mm. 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 Okay, kwa mfano nchi zote zilizoendelea zinakuwa zinainvest sana mu science.
Mm-hmm.
Ajili science ndio inatupatia vitu unavyoona, inatupatia simu, itatupatia ndege na kila kitu. Usha invest in science na wapatie advantage wanafunzi wenye wanabobea katika hicho kipengele and kuachana na mambo yenye hatufai. Kwa mfano, nakumbuka ni somo la nane pako tulikuwa nasoma in biology if I'm not mistaken, walikuwa wanatufundisha sijui feuille lisse, feuille dentée, inatusaidia nini kwa hicho?
Mm. Mm.
Yaani mambo sijui watu walisoma biology, lakini mimi kivyangu naona kwamba sikuwahi kuona kitu kama hicho kule. Kwa hiyo tutasoma historia, lakini ikiwa historia iwe historia yetu, tuseme Burundi iliwahi kusaidiza nchi fulani, Burundi inaenda Somali, Burundi ilipigana nchi fulani, tuligeni, unaona mambo kama yani yanatuhusu kwanza sisi, afu wengine baadaye. Yeah, mimi nafikiri hivyo.
Kutokana na mfumo wa kufundisha, hapo uliongelea kufundisha, kutokana na mfumo wa walimu, mfumo wa wanafunzi pia, kwa jinsi mfumo wa masaa, mfumo wa maarifa vile vile, vyote yani kwa ujumla.
Mhm. Mm. Mm. Maarifa. Yeah, kwa kuchange hawezi kubadilisha tu education system na wale wenye kufundisha hawabadilishi. Basi unaweza kukutana huko na system ya mpya lakini kichwa kingali ile system ya zamani. Naona nafikiri watapatia kind of formation. Nafikiri wao haitawasumbua sana ajili wako smart. Kila mwalimu naamini kwamba yuko smart na kama wanazembea fasi fulani labda ni kutokana na materials wanazotumikisha. Yes.
Mimi nataka sasa uniambie swali la mwisho ili uniambie kwa ujumla, kwa sababu nimekuuliza katika vipengele tofauti tofauti, pengine kuna kipengele ambacho sikuzungumzia.
Mm. Mm.
Nataka uniambie kwa ujumla ni utofauti gani upo kati ya elimu ya hapa nchini Burundi na nchi za nje, hususan Uturuki ambako umetoka.
Mm.
Kwa ujumla yani vile vitu vyote ambavyo kuna utofauti, unaona. Pengine kuna vitu ambavyo sisi tunawashinda kule. Yeah.
Kama nini unavyo kama unavyofikiria?
Yani kwa ujumla. Yeah, miche mimi nadhani kama tunawashinda. Mrundi nadhani ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kusoma somo nyingi, yani many courses kwa wakati mmoja at the same time.
Inatusaidia nini sasa?
Ile inatusaidia kwa kuweza kumudu mambo mengi kwa wakati mmoja. Umeona, mfano unaweza kuwa editor, cameraman, journalist, nani yoyote, kama uko Mrundi ulipitia system ya Burundi haiwezi kusumbua, lakini kama ulipitia system za nje, journalist inabidi utafute mtu wa kuedit, inabidi utafute cameraman. Hayo ni maoni yangu.
Kule wanasoma, nisema kule wanasoma masomo madogo and then unakutana mtu anamaliza undergraduate anatengeza drone. So hapo sijui kama utasema wanatushinda. Sisi tunasoma vingi alafu tunasa those are basic things. Hiyo ni vitu kila mtu akijituma anaweza kafanya. Mimi sikuwa na imagine kama one day nitafanya YouTube video, sikuwa na imagine kama nitapiga picha, but kutokana na circumstances nikaingia emu. Sisemi kama niko good, but unajua sortir, unaelewa? So mimi nafikiri kama nimesema mwanzo, inabidi tusome mambo ya maana sana kwetu. Yaani kwanza sisi afu wengine baadaye. Haitusaidii kitu sisi kusoma vita ya Ufaransa. Je, Ufaransa kusoma vita yetu?
Hapo sasa.
Yeah.
Bado hujanijibu swali langu na ndio la mwisho mzee wangu. Kwa ujumla, yani kwa kila kitu, yani uweke utofauti wa kati yani ya kila mambo ambayo yapo Uturuki, katika elimu ya Uturuki na hapa. Yani uweke utofauti wa vyote.
Mimi tofauti wa vyote kwa sasa, labda I'm out of the question, but kwa sasa jibu nafikiri naweza kupatia ni kwamba wao elimu yao inaanzia kwao. Elimu yao ni wao. Pepo sijui Amerika nafanya hivi nafanya hivi, lakini wanze kwanza waforme watu wao. Yeah. Inabidi tuwe na ubinafsi sana.
Ubinafsi kumbe unasaidia.
Sana. Siwezi kukupenda wewe sijajipenda, hiyo haiwezekani.
Yeah.
Yeah. Hauwezi kusaidia mtu na wewe uko maskini. Unaweza kwanza uwe tajiri afu ndio usaidie wengine.
Yeah.
Yeah.
Kama mfano nani waziri wa elimu, mambo ya elimu yuko anatazama hii video. Unaweza kumshauri nini? Kwa sababu naye anahitaji ushauri wa vijana. Alafu tumalize bro.
Mimi nafikiri narudia pale pale na nazungumzia fasi moja, ajitahidi kuonana na maybe na zingine nchi, kutizama nchi gani zinafika system gani. Uendane na muda, yani kila kitu kinabadilika, especially education. Kuna mambo fulani maybe tulikuwa tunasoma zamani, kwa sasa scientifics na wewe unajidanganya. Labda mtu alivumbua kitu hiyo miaka huko zamani, kwa sasa akaona zingine fact na akaamua kubadilisha aliyosema mbele. Sisi tukiendelea zamani una tutafika wapi? Yeah. So siko specialist in this domain, but hayo ni maoni yangu, nafikiri kwamba kuendana na muda itatusaidia sana.
Asante sana boss kwa kuja.
Asante pia tajiri.
Okay, huyu alikuwa ni Manirakiza Karim, mimi naitwa Idrisa Turemba Mtima. Kama unaweza kupingana na haya ambayo ndugu yangu amesema hapa, waweza kutoa comment zako hapo chini ili mambo yawe sawa kabisa. Hii ilikuwa ni Isanamu TV, mimi naitwa Idrisa Ture kama mwanzo, na hichi kipindi kinaitwa Talk Time ambapo tunajuzana, tunafunzana mengi kuhusiana na mambo yanayojiri katika jamii ya kileo. Na Talk Time unaweza kuipata live kupitia Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa kutumia Isanamu Media, bila kusahau Isanamu TV. Subscribe ule wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. Bye.